Oh yes, all right, it's another time, another day. Tunakutana hapa hapa mjengoni GML, Geric Media Live, Geric Media Online. Na hiki ni kipindi chetu bora kabisa pendwa kinaitwa GML Entertainment, tukiwa na mimi Mnyamwezi wa burudani. Mimi ni BMJ, B-boy kwa kifupi. Siku moja awe niko na Mnyamwezi City 4, lakini pia mitamboni pale kwenye scratch nini, niko na Mnyamwezi mwenyewe anaitwa DJ Jerick. So we have a lot today, na kama pia umejiunga mida hii mishala hii, kumbuka hujachelewa, tuna nusu saa tu ambao leo tunaenda kuenjoy miziki kam kam, lakini pia 5 big trends of the day, story tano kali za siku. Mimi naitwa BMJ, lakini nimekuambia kwamba siko peke yangu, niko na mwanangu Charles CD4 mwenyewe, lakini niko na DJ himself, call him DJ Jerick mitamboni, and this is GML.
Yeah. Ah.
Leo tuna story mbili tatu, kwanza tunapiga kabla ya kuenjoy ngoma 10 kali za siku.
Yeah, yo.
Niko na DJ, niko na Mnyamwezi CD4 hapa, tuna story mbili tatu ambazo tunapiga. Bana CD4 inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Yeah.
Yes, unaongeleaje Saturday? Saturday ni siku ambao watu weekend wanapari wana enjoy, lakini pia Saturday is a Sabbath day kwa wale wa Sabato, ni dini kwao, wanaacha kazi zao, wanaenda kumshukuru Mungu wao, so wanasimamisha.
Ah, yeah. Wanasimamisha shughuli wenyewe wanasema, lakini kwetu sisi hapa mjengoni kama unavyoona mambo ni vibe, mambo ni shwari kabisa. Tuko na wale ambao wanataka kupari, kama unavyojua ni weekend bana, wale wa viwanja na vitu kama hivyo, lakini sisi tunawaanzishia maukali kama hivi. Kama walivyotangulia kusema, kuna mambo mengi sana tunayo, mangoma yatapigwa mengi sana.
Yes, yeah,
DJ Jerick yuko kwenye mashine pale, lakini sisi Wanyamwezi tunakuletea mastori yote makali ambayo yako mjini kwa wiki nzima hii, na leo ni weekend, kwa hiyo tunakusogezea mpaka hapo ulipo.
kinoma noma, yeah, yes, yeah. Oh yes, this is GML Entertainment. Na kukumbusha tena, mimi ndo Mnyamwezi wa zile burudani zote kabambe worldwide, sio Tanzania tu, ni worldwide, au sio mwanangu? Leo tuna story nyingi sana za kupiga, lakini ya kwanza kabisa ni kuhusiana na Julai.
Yeah.
Julai kwamba Julai bana, nchini Tanzania Julai imekuwa ni Julai, yani mwezi wa saba ni mgumu sana hasa kwa wasanii wa Kitanzania.
Ah. Yeah.
Yes, ilikuwa unalionaje hilo hapo? Kwa nini nasema mwezi wa saba ni mgumu hasa kwa wasanii wa Kitanzania?
Ah, bana nikukumbushe tu story ya Diamond Platnumz ndo alianza kufanya mwezi uwe mgumu sana kama unavyojua.
Yep. Yes, hapa nakuambia Simba la Masimba Dangote.
Yeah. Kwa hiyo alisema kuanzia mwezi huu utakuwa ni mwezi wake, lakini sio mwezi huu tu, alisema mpaka tunamaliza mwaka huu wa 2023 atakuwa anaachia vitu back to back vya kuwaficha wasanii wenzake.
Yep. Yeah.
Hiyo ndio imesababisha game iwe ngumu kwa kiasi fulani, lakini kama unavyoona mangoma amekuwa mengi sana kwa wasanii mbalimbali.
Yeah.
Chino Wanaman, yeah.
Chino.
Amekuwa na mambo mengi sana kwa mwezi huu. Unaona bonge moja la kolabo limetoka, ni Chino Wanaman, Farid Kubanda. Moja kati ya kolabo ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria ni hii hapa.
Yes.
Walikuwa wanasubiria kuona jinsi gani ambavyo Faridi ataingia kwenye beat ya mapiano na ataweza kudondoka na mistari aina gani, lakini tumeona ngoma imetoka ni bonge moja la pini. Kwa hiyo Julai inazidi kuwa ngumu, lakini sumu pia nadhani unaelewa.
Yeah, kwenye hii wiki imekuwa ni ya moto sana kama unavyoona hii wiki. Tumeona kwamba Harmonize pia ameachia video yake, video amemshirikisha Spice ya track ile ameachia video inaitwa Miss Bantu.
Yeah. Yeah. Miss Bantu, yes.
Track imetoka video kwa YouTube ni vita.
Yeah.
Kumbuka bado number 1 in trending YouTube ni ya kwake Mnyamwezi mwenyewe Juma Jux, ila amempa shavu Diamond Platnumz.
Yeah.
Sasa hii unaiongeleaje kwamba Diamond alisema kwamba yeye ndo atasimama namba 1 on trending mpaka 2024 Januari, lakini sasa hivi ni Jux. So hicho hapo unakiongelea vipi? Kwa sababu sio yeye mwenyewe au kwa sababu atajisifu kwa sababu ni mkono wake uko pale kwenye track ya Jux hiyo Enjoy, ama ni vipi unaliongelea kuhusiana na hili swali?
Yani kwa Diamond Platnumz jinsi ambavyo aliweza kusema, tulitegemea labda atakuwa na ngoma zake mwenyewe, lakini kwa hivi sasa unaweza kuona jinsi ambavyo amekuwa kwenye kolabo mbalimbali.
Yep.
Sio ngoma ya kwanza anashirikishwa, kuna baadhi ya ngoma, kuna ile ngoma ya Spyro. Unamuona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz yuko kwenye baadhi ya ngoma na anaweza kutrend moja kwa moja. Sio yeye, lakini anaweza akasema pia yeye yuko kwenye hizo ngoma, kwa hiyo lazima atajwe pia. Lakini kwangu mimi naona mzigo wa Jux umeingia mjini kwa attention kubwa sana, jinsi ambavyo promotion aliyoifanya Diamond, huenda Jux ameweza kupitia pale na ameweza kuonekana yeye. Kwa sababu gani? Unazungumzia ngoma yake ambayo imetoka hivi karibuni na watu walikuwa wanasubiria Diamond anatoa nini. Kila mtu alikuwa kwenye page ya Diamond all the time. Kwa hiyo ngoma inatoka ni ya Jux, watu wanaanza kuifuatilia moja kwa moja kwa kiasi fulani, unaweza ukasema kapitia upepo.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Kwenye hii ngoma ya Juma Jux track inaitwa Enjoy, kuna kashfa ambazo zinaendelea kwamba hiyo track wamekopi kutoka kwenye track ya kwake Spyro the way from Nigeria.
Yeah.
Track inaitwa Wash Your Guy, What is Your Guy?
Track ya kwake Spyro. So tumeona komenti nyingi, peji za udaku, watu wakizungumza kwamba Diamond Platnumz na Juma Jux kuna sehemu, kuna kapati bana wameiba idea imetoka kwa wenzetu wa Nigeria.
Wame Yeah.
Sasa imeleta mzozo mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona wasanii wakubwa wamezungumzia ile swala ikiwemo Alikiba.
Yeah.
Harmonize pia alikuja juu akasema kwamba bana, wale ni wenzetu ambao wametutangulia, lakini inabidi tuishi nao tu hivyo hivyo, tukae nao, tukopi mziki wao, tusipokopi ni kinachotakiwa sisi ni kushikamana kwa namna moja ama nyingine, tuendelee. Cha msingi ni Bongo Flava to the highest, to the next level.
Yeah.
Kwa hiyo tushikane mabraza tuweze kufika mbali.
Yeah.
So unazungumziaje kuhusiana na hii kashfa ya kukopi muziki? Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja kwamba mimi nina ushahidi kwamba pia Burna Boy all the way from Nigeria amekopi baadhi ya mimbo, ameikopi lakini ameifanya na imeenda viral sana, imefanya vizuri.
Yes.
Ukitoa tu kilomita, lakini track sasa hivi unapata track ya Burna Boy inaitwa On Top of the World, amefanya remix na 21 Savage, rapper kutoka Marekani.
Yeah, yes. Yeah.
Hiyo track pia ilishafanyikaga kitambo sana hapo hapo nchini Nigeria 1909 huko, track hiyo ishafanywa na Nigeria, lakini amerudia na ameifanya vizuri.
Yes.
So hicho kitu wao hawakukiongelea sana, lakini kwa upande wetu sisi wasanii wetu wa Kitanzania wakifanya kitu fulani, kwa mfano sasa hivi kuna track imetoka ya kwake Rayvanny Boy, amemshirikisha Diamond Platnumz na Juma Jux, track inaitwa Yaya. Hiyo track inaitwa Yaya, kuna maana wanasema I am a disco dancer, lakini kwa wale ambao wanafuatilia movie za Kihindi watakuwa wanajua kuna movie fulani ya Kihindi, kuna muziki ile ya Kihindi, kuna mahali walikuwa wanaimba hiyo I am a disco dancer.
Yeah. Yeah, disco dance. Watakuwa wanajua disco dance imeanzia wapi, yeah. I am a disco dancer, yes.
So watu wamekuja juu tena bana, tulikuwa tunaongelea swala la kukopi kwamba Enjoy imekopiwa kwenye Washwa Guy, idea imetoka pale. Lakini pia Rayvanny Boy amempa shavu Diamond Platnumz na Juma Jux, umetoa track inaitwa Yaya, lakini pia kuna kaidia kametoka kwenye ngoma za Kihindi.
Yes.
Sasa wewe unazungumziaje hili swala?
Yeah.
Inaonyesha swala linaenda kuwa kubwa sana, lakini watu wengine wanachukulia poa. So ili tunaweza tukalimaliza vipi midomoni mwa watu na kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah, unajua kwa game ya Bongo Flava this time kila mtu anahitaji kwenda viral zaidi, kila mtu anahitaji kwenda kuteka soko la nje zaidi, kwa sababu ukitazama jinsi ambavyo wasanii wamekuwa wakifanya kazi kwa hapa ndani, kwa kiasi fulani wanaweza wakawa tayari wana majina makubwa. Ukimzungumzia mtu kama Juma Jux kwa Tanzania hamna, yani soko kubwa sana ameshaliteka.
Yeah.
Mtu kama Diamond Platnumz, kila kitu kinajulikana. Kwa hiyo wanahitaji kwenda viral zaidi, na jinsi ambavyo unaweza kuliteka soko la nje ni kwa kutumia styles mbalimbali ambazo zinapendwa na wao. Kwa hiyo kupitia hicho nadhani ndio maana wasanii wetu wanajaribu ku take some ideas kutoka kwenye miziki ambayo imewahi kupendwa huko nje, ili kusudi na wao waweze kufika kwenye lile soko moja kwa moja. Lakini kwangu mimi sidhani kama ni kitu kibaya sana kucopy some idea, yani kwa sababu sio moja kwa moja, yani ya unachukua idea fulani hivi ili na wewe uweze kwenda mjini.
Yes. Okay. Sawa, sikupingi mwanangu CD4, sikupingi.
Yeah, the issue is kwenda mjini moja kwa moja. Kwa hiyo kila mtu anatumia njia yoyote, mwisho wa siku ngoma inaenda mbele zaidi. Unaanza kushangaa waliokuwa wanaongea kina nani, mtu kapata michongo na nini, shows zinapigika nje.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu anaangalia maslahi yake babu.
Uhakika. Okay, nataka nikukumbushe kwamba this is GML Entertainment, Geric Media Online, na kipindi chetu pendwa kabisa kinaitwa Jerick, kinaitwa GML Entertainment.
Yeah.
Lakini pia leo tunakwenda kuenjoy track 10 kali za siku. Kumbuka this is Saturday to party, Saturday to enjoy weekend bana. Yeah? We have to enjoy a lot.
Yeah.
So tutapiga ngoma 10 kali za siku. Lakini mitamboni nakukumbusha kwamba yuko DJ Mnyamus kabisa, call him DJ Jerick mitamboni akiwa na set mitambo.
Yo.
So DJ Jerick, wakati huu tunaendelea kupiga moja mbili tatu, so inabidi uandae ngoma kwa ajili ya wananchi, track 10 kali za siku, then we have to enjoy a lot.
Yeah.
Lakini baada ya kuenjoy hizo track 10 kali za siku mikononi mwa DJ Jerick, pia tutapata 5 big trends of the day. Kumbuka sasa hivi soko la burudani sio Tanzania tu, lakini dunia kiujumla, worldwide. Soko la muziki limekuwa lina purukushani nyingi na vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini hatutaishia hapo.
Yeah.
GML tuna vitu vingi vya kufanya, tuna radio shows and interview, tuna audio recording, tuna creative tasks, tuna creative designing and printing, photo shooting, video shooting and editing, email accounting, creating YouTube channel setup.
Yeah.
Lakini pia usisahau unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii. Instagram unaandika GML Geric Media unatupata.
Yeah.
YouTube usisahau kusubscribe, kuweka notification on, unaandika tu Geric Media.
Yeah.
Lakini pia Facebook na Twitter tunapatikana kama Geric Media Live. Yes, DJ tuondoke. Mimi naitwa BMJ, nilikuwa siko mwenyewe, nilikuwa na mwanangu sana anaitwa CD4 DJ Jerick mitamboni.
CD4, yeah.
Let's go, we're gonna kill it, right?